Takribani watu milioni 1.3 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na uvutaji wa sigara unaofanywa na mtu mwingine. Vifo vyote hivyo hutokana na magonjwa kama kiharusi, magonjwa ya kupumua, kisukari cha aina ya pili, saratani na magonjwa ya moyo ambavyo vingeweza kuzuilika. Ni kutokana na sababu hii ndiyo maana WHO ikaja na sera 6 ziitwazo MPOWER zinazohamasisha nchi kutekeleza sera za kukatisha tamaa biashara ya tumbaku na uvutaji wake. Mauritius ikawekea mkazo sera hizo na kuibuka kidedea kama nchi ya kwanza Afrika kulinda wananchi wake, kama anavyoeleza Dr. Douglas Bettcher, mshauri maalum wa WHO kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Mauritius is one of the
Mauritius ni moja ya nchi chache ambazo zimetekeleza sera zote za MPOWER kwa kiwango cha juu, yaani kiwango bora zaidi, kwani wanatekeleza sera zinazoingiliana na zenye ushahidi wa kuokoa maisha ya watu.
few countries in the world that have implemented all of these MPOWER policies at the highest level, what we call the best practice level, that have really saved lives. I mean, complete bans on smoking in all public places and workplaces, offering quit cessation, comprehensive cessation treatment,
Sera hizo ni kama kupiga marufuku kabisa uvutaji wa sigara kwenye maeneo ya umma na makazini. Pia wanatoa usaidizi kwa wale wanaotaka kuachana na uvutaji wa sigara na kuwapatia matibabu ya kuwasaidia kukomesha uvutaji wa sigara. Nchi hii pia inatoa maonyo ya hatari ya utumiaji wa tumbaku pamoja na kuendesha kampeni zinazopiga marufuku kabisa aina zote za matangazo, kukuza na ufadhili wa biashara ya tumbaku, na juu ya vyote hivyo wanaongeza ushuru wa bei za tumbaku.
warnings about the dangers of tobacco use and campaigns, complete bans on all forms of advertising, promotion, sponsorship, and also very effective, but yet still underutilized, is increasing taxes and prices.
Waziri wa Afya wa Mauritius Dr. Balkrish Beedassy anasema pamoja na vyote hivyo wanavyofanya, faida kubwa kama nchi wameiona kutokana na kuwekeza katika kliniki za kusaidia watu kuacha kuvuta tumbaku.
We are the first African country to have ratified the Framework Convention on Tobacco Control, and it is our mission at the Ministry of Health and Wellness to support smokers who are smoking in their tobacco cessation course and treatment.
Sisi ndio nchi ya kwanza barani Afrika kuridhia mkataba wa mfumo wa kudhibiti tumbaku FCT, na ni dhamira yetu katika wizara yetu ya afya na ustawi kuwasaidia wavutaji sigara wote kufikia malengo yao ya kuacha uvutaji sigara. Kwa sasa tuna kliniki 9 za kukomesha uvutaji tumbaku, ikiwa ni pamoja na moja katika kisiwa cha Rodrigues ambacho ni kisiwa dada.
Presently, we are having 9 tobacco cessation clinics, including one in Rodrigues Island, Sister Island. Presently, we are having 9 tobacco cessation clinics, including one in Rodrigues Island, which is the sister island.
Kwa hivyo tuna ugatuaji wa huduma za kukomesha tumbaku mpaka mashinani bila malipo na ni bure kabisa kwa mtu yeyote mtumiaji wa tumbaku.
So we have a decentralization of tobacco cessation services, free of charge and free of any user charge.
Mmoja wa wanufaika wa kliniki hizo ni Bina Shmoti ambaye anasema,
Bon, assez motivé et mon support familial et aussi mon support du clinique ici avec banti advice qui sont donné et aussi avec banti advice qui sont donné et aussi ban traitement qui je peux prescrire.
Nimehamasika sana kuacha kuvuta sigara. Ninaungwa mkono na familia yangu na ninapata usaidizi hapa kliniki kwa ushauri mzuri. Vidokezo vya jinsi ya kuacha kuvuta sigara pamoja na matibabu ambayo ni bure.
Dans le passé, on dit allumer une cigarette peu importe que tu as envie.
Zamani hapa nchini Mauritius ungeweza kuwasha sigara mahali popote, lakini sasa haiwezekani.
Mais c'était vu qui commence à une restriction, penser quelque part, pas
Na hili ni jambo zuri. Kwa hivyo nadhani marufuku ya uvutaji sigara katika maeneo ya umma inasaidia sana.
si c'est une mesure qui
kwa mujibu wa WHO, nchi nyingine ya Afrika ambayo ipo mbioni kufikia juhudi kama hizi za Mauritius ni Ethiopia.